Tunaendelea na mwendelezo wetu wa kufanya kampeni kuelekea uchaguzi wetu wa 2028. Na leo kwenye mitaa yetu miwili katika kata yangu ya Saranga tumeweza kuwa na mbunge wetu mteule Issa Jumanne Mtemvu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaendelea kutafuta na kusaka kura za Chama cha Mapinduzi, tukienda na kuangalia kauli yetu ambayo tumekuwa tunaishika ya mtu kwa mtu, kitanda kwa kitanda, shuka kwa shuka. Na leo tumeamua kukusanya matawi matano katika mitaa yote tukiwa na wenyeviti wa mtaa ambao bado wameendelea kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa muda ambao tumekuwa hatuna serikali kamili, kwa maana hatuna diwani, hatuna mbunge. Hawa ndio walikuwa wakitusaidia kazi na wakimsaidia Mheshimiwa Rais kazi. Na tunaonyesha namna gani ambavyo tunawaeleza wananchi wetu jinsi walivyoamini kutupa serikali za mitaa kwa hawa wawili, na sasa watu waamini, sasa tuwaongezee nguvu wa serikali ya mtaa. Tumeona wananchi wetu wamezungumza changamoto nyingi ambazo wamekuwa nazo, pamoja na kuwa na viongozi wa upinzani ambao waliwachagua katika kipindi hichi cha miaka mitano, lakini kwa ubunge wamekuwa na Mnyika kwa miaka 10. Hakuna walichokifanya katika jimbo. Changamoto ni nyingi walizotutamkia kama viongozi wao watarajiwa. Wana imani kubwa na sisi, na sisi tuhakikishe kwamba hatutawaangusha. Tutaendelea kusimama na wao kibega bega kwa bega kama ambapo tunakuja kuomba kura hadi ngazi ya chini huku. Nipende kusema kwamba wasiwe na wasiwasi. Hizi changamoto walizotueleza leo tunazichukua. Tunazichukua na ndio tutaanza nazo, kwani ni vitu ambavyo kwa kweli vinawakera hawa wananchi. Lakini tumerudia kuwaambia kwamba haya, mimi na Issa Jumanne Mtemvu mbunge wangu ambaye tumekuja naye leo hapa katika kuomba kura na dhamana ya hawa wananchi, hatutaweza kuyafanya haya yote kama hatuna yale mafiga yetu matatu: Mheshimiwa Rais John Joseph Magufuli, lakini pia Mheshimiwa Issa Jumanne Mtemvu ambao ni mbunge wetu sasa huyu ambaye ni mtarajiwa. Watupe Issa Jumanne Mtemvu, lakini wasifanye kosa kunichagua mimi Edward Negisa Laizer ili niweze kuwa diwani wa kata ya Saranga, kwa sababu nitakapokuwa diwani nitaingia kwenye vikao vyote vya halmashauri. Katika mambo waliozungumzia leo yako ambayo ni ngazi ya mtaa, nitakaa na ODC yangu na wenyeviti wangu wa serikali ya mtaa na tutayatatua kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanakuwa very comfortable. Lakini waliolalamikia leo yako ambayo yananihitaji mimi kesho kutwa kama diwani wa kata ya Saranga niondoke nayo niende halmashauri kwenye baraza la madiwani nikaliongelee kule. Na kwa sababu sina wasiwasi na sina shaka kwamba halmashauri itakayoundwa itakuwa ni halmashauri moja tu, halmashauri ya CCM ya Chama cha Mapinduzi. Tumeona jinsi gani ambavyo viongozi wetu wa wilaya ya Ubungo wameteseka kwa muda mrefu. Mheshimiwa Mgonja, Mheshimiwa mwenezi wetu Mbaruku wamekuwa wakifanya kazi hadi ambazo sasa watu wa chama wanafanya kazi ya viongozi wa serikali, kwa sababu hatuna serikali na wapinzani wetu ambao tuliwapa madaraka hawaangalii kalvati za wananchi wanateseka, hawaangalii miundombinu ya mashule, hawaangalii huduma za afya. Wamebaki kwamba baada ya kuchaguliwa waliona wamepata ajira. Sisi baada ya kuchaguliwa tumekopeshwa dhamana, na cheo ni dhamana, na tutawatendea haki vyeo walivyotupa kwa kuwaletea maendeleo ya dhati na ya haraka. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Karibuni Saranga, karibuni Ubungo.
Kunapokucha asubuhi, na hakikisha familia yangu inapata kifungua kinywa chenye mlo kamili. Na mlo kamili unakamilishwa na maziwa ya Cowbell. Maziwa ya Cowbell yanapatikana katika ujazo tofauti. Haya wanangu, mngependa kunywa nini leo?
Cha maziwa mama.
Na wewe?
Cha maziwa Cowbell mama.
Na wewe mme wangu, maana naona uko mbali.
Oh, kama kawaida, kahawa iliyochanganywa na maziwa ya Cowbell mke wangu.
Maziwa haya ya Cowbell huchanganyika vizuri yachanganywapo na maji ya moto au baridi, na ni maziwa bora yenye viwango vya hali ya juu kwa familia yangu. Na pia yana vitamini nyingi ambazo ni A, C, D na K, na hizi ni muhimu sana kwa mwili wa binadamu. Pia yana calcium na protein. Kikubwa zaidi hayana kolesterol, na baba watoto wangu haongezeki uzito.
Cowbell Vitarich ni maziwa bora kwa familia yako.